Yako.
Fresh kabisa mzee, umeenjoy?
Nimeenjoy bila shaka.
Maana huko ndani bwana Yanga tumeenjoy mambo yote. Waandishi wa habari wameenjoy, wamepata vyakula vyakula kidogo, matumbo yao yameneemeka. Tumeona hata mwenyekiti mwenyewe wa vilabu barani Afrika engineer ameongea na swaiba wake bwana Steven, mwenyekiti wa bodi ya ligi, ni mwenyekiti wa Coastal Union pia, si ndio? Lakini alikuwa anafurahia mambo ya Yanga. Nadhani hii ni Yanga ambayo inafurahisha in and out.
Ali, kutokea hivi sasa kituo kinachofuata kwenu wananchi ni katika mchezo wa tarehe 20 dhidi ya Simba Sport Club, mtani wenu huyu. Kwako kwanza unaochukulia mchezo huo kwa namna gani, kwa ukubwa gani? Ili hali siku ya leo tumeweza kumsikia mwenyekiti akiweza kutambulisha siku hiyo kwa kama siku ya wazee day. Kwako umepokeaje pia?
Kwanza mimi kabisa napenda kuwashauri Simba. Unajua ule muda Simba wanatumia mabando yao kumposti Ahmed Ally kwenye peji ya Simba kuwatuliza mashabiki wa Simba. Hizo hela za kuposti zile clip wangetunza hizo hela za mabando wazitumie kwa ajili ya usajili msimu ujao. Kwa sababu msimu huu shughuli yao ishaisha, yani haihitaji maneno mengi. Hii dabi bwana tumeamua kuita Wazee Day kwa sababu gani? Sisi wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga tumeamua kwenda na ajenda moja, timu ipate magoli iweze kuchukua alama tatu muhimu. Kuhusu magoli mangapi, matatu, manne, matano, hilo tunaliacha chini ya uongozi wa wazee wa Yanga, watajua kama ni matano au tunayadabo, lakini Simba lazima arejee kwenye msimamo. Unajua uzuri wa hii Simba kwenye msimamo wa wale watu nane tuliowafunga magoli matano, anarudi tena kuwa kwenye nafasi ya 9. Kwa hiyo ategemea tu kuona mazingira ya Simba kufungwa. Unajua dabi wanasemaga mpira unadunda, na dabi siku zote lolote linatokea. Kuna nyakati Yanga tulikuwa ovyo, lakini Simba walikuwa wanachama Miquissone, Boko, Meddie Kagere wakiwa wa moto, na wakaja kwenye dabi tukawafunga. Tunaheshimu kwa sababu ni dabi, lakini kuanzia kukompea mchezaji mmoja mmoja sasa hizi currently wa Simba ukawakompea na wa Yanga, wa Yanga wako mbele sana by far, si ndio? Kwa nadhani tunaheshimu kwa sababu ni dabi, lakini uwezo, kocha, quality, mashabiki wa kuanikiza, kila kitu tunacho cha kuwafunga Simba. Na uzuri kwenye michezo ya mwisho unaona kabisa Simba amepoteana, chukua alama moja dhidi ya EF, Yanga tumechukua tatu dhidi ya Singida. Na uzuri wa hizi alama tatu bwana, wachezaji wetu hawazioni kama tatu, wachezaji wetu wanaziona kama tano. Jana ametoka bwana big brain defender Dickson Job anakwambia mechi ya leo sio tatu ni tano.
Diki.
Tatu za jana, mbili za wapi? Za juzi kwenye ile vita ya kugombania nguruwe. Kwenye ile vita ya kugombania nguruwe, kumbe Yanga tulikuwa tuna pointi zetu mbili. Jana big brain defender Captain Shark amethibitisha hilo kwenye mahojiano pale baada ya mchezo. Kwa nadhani ni dabi ambayo tunaenda tukiwa na confidence kubwa, lakini wanasemaga the higher the confidence the lower the results. Unaweza ukazimia uwanjani. Kwa nadhani wana Yanga tusiende na matokeo uwanjani, lakini hii mechi as long as tushaiacha kwa wazee, ushindi upo, twende tukaanikize hii mechi. Sisi ni mwenyeji, tunatakiwa tuwe capacity kubwa kiwanjani kuliko madunduka ambao wamekata tamaa. Nimemsikia GB amekata tamaa, Dr. Mo amekata tamaa. Sasa mkikata tamaa, ndugu yangu,
Na huwa unajisikiaje ukisikia mtani kama hivyo anakata tamaa?
najisikia vibaya. Unajua mshindani wako wa karibu akikata tamaa, yaani wewe akuongezea hasira za kupambana. Kwenye riadha mkiwa mnakimbia, ukisikia umemwacha anayekufuatia kilomita 1, anakupunguza hata speed ya kuendelea kukimbia. Kwa nadhani angekuwa anakuja anafoka, na sisi tungekuwa tunapambana zaidi. Na tunapopambana zaidi tunaupeleka mpira wa Tanzania mbali. Kwa nadhani yuko katika hali mbaya sana. Mimi kila siku nawaambia ile Yanga ukiichukua yote kina Pacome ya Okwasi ya Aziz Ki ukaipeleka Simba, msimu unaokuja wachukue ubingwa.
Kwa nini?
Lakini ile Simba ya kina Chasambi, ya kina Miquissone, ya kina Zimbwe, ya kina sijui Ali Salim ikachukuliwa tu na uongozi wa Yanga, ikasajiliwa ikawa Yanga. FA wa ligi
Kwa nini sasa nani Lastborn, kwa nini?
kwa sababu timu haihitaji tu wachezaji wazuri. Kama ulivyokuwa unaona CAF Champions League na CAF Confederation, sio quality tu kiwanjani na kufanya uchukue ubingwa kama mnavyoona Yanga kilichokuwa kimetokea South Africa. Ndio hapa hapa kwenye ligi hali iko hivyo hivyo. Iko hivyo kwa sababu gani? Timu inahitaji ipate viongozi wa makini, viongozi ambao wanajua kushughulika na wachezaji, kushughulika na logistics kuelekea mechi. Yanga tuna mtu kama engineer. Ametoka kusifiwa na mwenyekiti wa Coast, ametoka kusifiwa na mwenyekiti wa bodi ya ligi. Umeshaona?
Asifiwi kwa sababu tu ni yuko pale, anasifiwa kwa sababu ya kazi zake. Kila siku, kila kukicha anaandika rekodi. Kwa nadhani Yanga ni timu ambayo inaongozwa na viongozi ambao wako bright kuanzia kule juu kuja chini mpaka kwa kina Ally Kamwe kwetu sisi mashabiki wa Yanga mmoja mmoja ukiwakompea na Simba. Kwa nadhani hiyo ni chachu ambayo inapelekea timu yetu kwenda kutafuta matokeo. Wachezaji wetu wana ile fighting spirit ya hali ya juu. Kwa nadhani Yanga tuna watu ambao ukiwapa timu inafika sehemu. Ndio maana nakwambia ile Simba inaweza ikaja Yanga ikachukua makombe yote, lakini Yanga inaweza ikaenda Simba na isichukue makombe, hata Mapinduzi wakakosa. Kwa nadhani tuheshimu anachokifanya Engineer Hersi, tuheshimu anachokifanya mkurugenzi wetu wa wanachama na mashabiki Ibrahim Samuel. Ni jambo kubwa sana ambalo lazidi kutuheshimisha na tunafurahia mafanikio yetu sisi kama klabu na tunaendelea kufanikiwa. Unajua huyu NBC leo ameandika mkataba hapa, hajawa kichaa. Ametoka kwenye ligi ya vijana chini ya miaka 20 kwenye championship, ligi kuu ya NBC amedhamini yeye, marathon kibao anadhamini yeye. Kaamua sasa ngoja niende kwenye vilabu. Nitaanza na kilabu gani? Akasema nitaanza na Yanga kwa sababu Yanga sasa hizi tushakuwa wa mfano kabla ya wengine. Kwa nadhani hawajakosea, ushirikiano tutawapa wa hali ya juu kwa sababu when it comes to branding Yanga tuna dunia yetu, wenzetu ndio wanafuatia. Kwa nadhani hajachagua kwa bahati mbaya, tuko sehemu sahihi na tuko tayari kufanya naye kazi. Unapoona kadi ya mwanachama wa Yanga unapanda nayo mwendo kasi, unapanda nayo sijui basi, ukienda Magufuli stendi, ukienda Kigamboni unaenda nayo, ni jambo la kuvutia. Ukienda nchi za nje unafanya nayo transactions za kifedha, ni jambo la kuvutia sana. Kwa nadhani engineer hatukukosea kumchagua, yuko pale anakana kutikavu kwenye meza, mara unamuona Mangungu amekaa hivi
Nilitaka kuja hapo Lastborn. Leo anaonekana kuna picha zina trend katika mitandao ya kijamii, mwenyekiti wa heshima wa Simba akiwa na kikao kizito, aliwatishi hili kuelekea kwenye mechi yenu.
Alitutishi bwana, kama yeye alitoka akatuambia niseme nisiseme. Leo kajisikia kusema ile niseme nisiseme. Leo ameitana mwenyekiti na rais wa heshima ameamua kuzungumza kwa pamoja. Kwa nadhani ni Simba ambayo vikao vitakaliwa sana vingi sana. Na hichi kikao kwa nini hakijakaliwa wakati wanacheza na Ahali, kimekaliwa wakati wanacheza na Yanga? Hiyo inaonyesha how big we are, si ndio? Kwa nadhani kile kikao waendelee kukaa. Jana kuna timu ilikuwa naona line up imetoka, wakapost taarifa kwa umma, mchezaji wao kakimbia kambini. Sasa mchezaji kamuona Aucho amerudi, akaamua kukimbia. Jumamosi hapa kuna watu wanajua ya Okwasi hayupo, Pacome hayupo. Watapomuona kwenye line up ya Okwasi na Pacome, semaji kama alikuwa anakuja uwanjani Ahmed Ally, naona atageuza Rivers, atarudi kwenda kuangalia kwa burudani kwa wote. Kwa hiyo nadhani ni Yanga ambao tunaenda kumfundisha dabi. Mpira unadunda, lakini hii dabi ni ya Yanga. Wao wakiwa nyumbani wenyeji, mabango yao yakiwa yanawafokea hivi, nadhani this time ni zamu yetu tena ya kwenda kuwafunga tukiwa nyumbani kwetu. Capacity ya Yanga ilikuwa ni kubwa kuliko ya Simba. Kina watu wa Simba washakwambia hawaji. Mzee Mchachu juzi amesema haji, sijui Mchocho, sijui Mchachu.
Ila wameambiwa wenye moyo, wenye uvumilivu, wenye moyo.
Sasa Simba mimi ninachojua, hamna mtu mwenye moyo mgumu kama yule mzee. Hakuna mtu mwenye moyo mgumu kama huyo GB64. Kwa nadhani ni watu ambao wamekata tamaa kuja kiwanjani, lakini sisi tutawashika, tutawaambia bwana, twendeni nyie, wakati nyie ni wenyeji, sisi tulikuja, twendeni mpira huko hivi. Kwa nadhani ni waje tu. Kuna nyakati walikuwa wamefungwa 5, kina mzee wa Saluti tunawaona kwenye kamera za Azam. Kwa nadhani waje kwa sababu ni dabi, lolote linawezekana. Ni katika kuwapa moyo, tusikose yale mapato yao. Waje, tuna matumizi nao hiyo siku ya Jumamosi. Wachezaji wetu wako tayari kwenda kwenye dabi ya Kariakoo. Jana tumemuona bwana kafunga. Siku hizi Joseph Guede hafungi, ila akifunga ni jambo la kitaifa. Goli lake la kwanza lile alilofunga jana, ukichukua magoli 6 mpaka 7 bora ya ligi kuu ya NBC, uwezi ukaliacha lile goli. Kwa hiyo elewa, Guede akifunga ni jambo la kitaifa. Uwanja ule ule wa Beauty Beauty, umeona Stephane Aziz Ki akifunga goli Beauty Beauty, goli ambalo pengine anategemea kuliona likiwa goli bora la msimu, kama sio la kwanza basi la pili. Kwa hiyo nadhani tuko katika timu ambaye inatupa kila kitu kama mashabiki, tunaongea tunavyojisikia. Hizi nguvu za kuongea zinapambaniwa jasho na wachezaji wetu kiwanjani. Kwa hiyo nadhani jana tulikuwa tuna mechi nzuri sana kuelekea mchezo wa dabi. Yaani mechi ya jana ilikuwa inatupa confidence kubwa zaidi kuelekea mchezo unayefuata. Simba ametoka ku draw, tumetoka kushinda. Tena tu sio tumeshinda tu. Jana tumeshinda kwenye uwanja wenye matope. Jana tumeshinda kwenye uwanja wenye matope. Atakuja. Neno langu la mwisho sasa silipeleki kwa Yanga, nalipeleka kwa Simba. Nyie Simba mnajiita mashabiki wenye mvuto. EFL hapa mmepewa zawadi ya mashabiki bora wa mashindano. Mtaona wapumbavu mkikaa nyumbani mkaiacha timu yenu kiwanjani.
Mpambanaji achoki. Umeshaona eh? Kwenye mashindano yote duniani kuna kufungwa, kushinda, kudraw.
Na hayo yanatoka moyoni la.
Na kwa sababu Yanga tutakuja 11 kiwanjani na Simba atakuja 11 kiwanjani. Sioni sababu ya wao kukata tamaa, waje kiwanjani, mapato yao tunayataka, tuna kazi nayo.
Hayo maneno yanatoka moyoni last.
Nasemaje? Mashabiki wa Simba mliokata tamaa, msimsikilize semaji kwamba eti ukiwa na roho ngumu ndio uje kiwanjani.
Waje tu.
As long as una jezi ya Simba huko da maeneo ya karibu na una nguvu na una hela ya kulipa sijui VIPB mzunguko, njoo kiwanjani. Mtafutaji achoki, yani njoo kiwanjani. Na nyinyi mtakuwa mzitaki pointi 3 kwa sababu Yanga tutakuja 11 na wao watakuja 11. Nadhani waje kiwanjani, mapato yao tuna kazi nao. Kuhusu matokeo watamuuliza Inonga, watamuuliza sijui Chama, watamuuliza nani, kwa sababu siku hizi stories za Chama hazipo tena. Benchika ndugu yangu dakika 10 kwenye benchi.
Ha?
Anatuharibilia viti vyetu, maana mechi kisha hamna walinzi. Unataka uende dressing room ukalie na wachezaji wenzio. Sasa dakika 10 wewe unabaki tu unalia. Sisi tunakusaidia. Niko nadhani kama ulivyoona Roberto Oliveira Robertinho aliondoshwa baada ya kufungwa na Yanga Afrika. Nadhani Benchika safari inamuita, nadhani hata kuamkia nadhani tukitoka kwenye ibada Jumapili nitaona taarifa kwa umma ya kuachana na kocha Benchika, Simba na Benchika.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.